Asante sana kuendelea kuangalia EATV na kukaribisha katika HOTMIX ya habari pamoja na mjadala kuanzia hivi sasa hadi saa 2 za usiku. Kikubwa ni habari za kitaifa, biashara na uchumi, na michezo na burudani pia na mjadala wa siku hii ya leo. Mimi Belinda Semtani nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi. Juma Idi habari za michezo na Samson Charles atakuwa kwenye mjadala wetu wa siku hii ya leo, na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri Abdel Fattah El-Sisi amemaliza ziara yake ya siku 2 nchini, ziara inayotajwa kuwa na mafanikio makubwa hasa kwenye eneo la ushirikiano baina ya Tanzania na taifa hilo la Kiarabu. Njonanje Samuel ameandaa taarifa inayosomwa na Lois Joseph.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Rais El Sisi ameagwa na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alikuwa ameambatana na viongozi kadhaa waandamizi wa serikali akiwemo makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Akiwa nchini, rais huyo wa Misri pamoja na wenzake Dr. John Pombe Magufuli wamesaini makubaliano ya ushirikiano katika nyanja za afya, kilimo, viwanda pamoja na mapambano dhidi ya rushwa, ambapo taasisi zinazopambana na rushwa za nchi ya Misri na Tanzania zitashirikiana katika kubadilishana ujuzi pamoja na kusimamia miradi ya pamoja itakayoendeshwa kati ya Tanzania na nchi hiyo ya Misri.
Na taarifa hiyo inatusogeza zaidi katika habari zetu za kitaifa. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Uholanzi nchini Mheshimiwa Jaap Frederiki, ambaye alifika Ikulu kwa lengo la kuagwa baada ya kumaliza muda wake wa kazi hapa nchini. Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Livelihood of farmers, because the yield will be.
Makamu wa Rais alimhakikishia balozi huyo kuwa Tanzania itazidi kuimarisha uhusiano wake na nchi hiyo ya Uholanzi, hasa katika sekta ya kilimo, elimu na uboreshwaji wa mazingira ya uwekezaji ili kufikia lengo la Tanzania ya viwanda. Aidha, Mheshimiwa Balozi aliahidi kuwa mjumbe mzuri wa Tanzania na atarejea mara kwa mara kuja kutembelea, kwani Tanzania ina watu wema na vivutio vingi vya kitalii.
When I think back of Tanzania, it's not as much that many happy surprises, and I've gladly.
Ni taarifa hiyo ya kuaga kwa balozi huyo wa nchini Uholanzi aliyefanya kazi zake hapa nchini Mheshimiwa Fredericks leo, na kutupa fursa kuangazia habari nyingine. Waziri wa mambo ya ndani na mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amewataka wananchi wa jamii ya wafugaji kutoka jimboni kwake kuwapeleka watoto shule na kuachana na tamaduni za kuwatumikisha katika kufuga na kuchunga mifugo. Na taarifa hiyo imeandaliwa na Oliver Nyeriga.
Waziri Mwigulu amezitaka jamii hizo kuacha utamaduni huo, kwani kwa sasa hali ya maisha imebadilika sana tofauti na miaka iliyopita ambapo kulikuwa na sehemu kubwa ya kufugia mifugo yao, lakini kwa sasa mabadiliko ya hali ya tabia nchi yamesababisha ukame na hivyo kuwekeza katika elimu kutawasaidia katika maisha yao ya baadaye. Akiwa katika kata ya Mgongo, Waziri Mwigulu alikutana na watoto ambao wanatakiwa kuwa shuleni lakini hawakupelekwa kwa sababu za tamaduni za wafugaji na hali ya kimaisha, ambapo amewataka wazazi kuchangamkia fursa ya elimu bure ili kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu.
Miaka 20 iliyopita Watanzania tulikuwa karibu nusu ya hawa tuliopo sasa hivi. Sasa hivi tunafika hiyo miaka hiyo milioni karibu 50. Miaka 30 inayokuja tutakuwa tunaitafuta milioni 100. Eneo haliongezeki kwa nchi nzima na huku kwetu haliongezeki. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinatakiwa kusaidia, naambia jamii, ndugu zangu wa wafugaji, ni kuanza kuwa na mpango huo, tuwapeleke watoto shuleni. Kwa hiyo vipi tunavyojenga hosteli, eleweni maana yake ni nini. Na rais alipoanzisha elimu bure, maana yake ilikuwa hiyo hiyo, kila mtoto aende shule. Wanataka tuunge mkono. Msomeshaji yupo ameshawaambia kila mwezi anatafuta bilioni karibu 20 anawalipia watoto wenu. Bilioni 20 anawalipia kila mwezi.
Yaani bilioni shilingi ya kwanza, ya pili, ya tatu inafika bilioni ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani bilioni 20 kila mwezi anawalipia watoto wenu. Halafu wewe mwenye mtoto kumwamsha tu mtoto aende shule unaacha.
Wakati huo huo, ujenzi wa hosteli katika kila shule ya sekondari katika kata 20 unaendelea na hadi kufikia Desemba mwaka huu utakuwa umekamilika ili kufanikisha watoto ambao wanashindwa kwenda shuleni kwa sababu ya umbali mrefu au kuvuka mito mikubwa waweze kwenda shule.
Asante Oliver Nyeriga. Mwakilishi mkazi wa mpango wa chakula wa Umoja wa Mataifa WFP nchini Tanzania, Bwana Michael Dunford amevitembelea vyombo vya habari vinavyomilikiwa na IPP Media na kuangalia jinsi vinavyofanya kazi na urushwaji wa vipindi vyake. Taarifa ya Goza Chuma inasomwa na Samson Charles.
Bwana Dunford amefanya ziara hiyo kwa kutembelea katika studio za East Africa Television EATV, East Africa Radio, ITV, Radio 1, Capital TV na Capital Radio na kuridhishwa na namna uendeshaji na utayarishaji wa vipindi vyake na kuahidi programu hiyo itashirikiana na vyombo hivyo katika kufikisha taarifa zake kwa umma nchini Tanzania. Mwakilishi huyo wa WFP amesema kuwa ili programu hiyo iweze kufikisha elimu mbalimbali kuhusu lishe na chakula nchini, ni lazima ishirikiane na taasisi mbalimbali ikiwemo serikali na vyombo vya habari vikiwemo vyombo vya IPP.
And in Tanzania, where we've been for over 40, 50 years,
Nchini Tanzania ambapo tumekuwepo kwa zaidi ya miaka mpaka 50, tuna maeneo matano ya kipaumbele. Tunalisha wakimbizi na tunaendelea kuangalia namna ya kuendeleza huu mpango ili kuhakikisha tunasaidia nchi zinazowapokea wakimbizi, na tunaendelea kupiga hatua kubwa katika swala la lishe na haswa kuwasaidia wakulima kwa kushirikiana na sekta binafsi ili kujaribu kuinua kilimo.
smallholder farmers, and we have very interesting activities working with the private sector on trying to ensure that farmers have access to the necessary support required and that the entire value chain is demand driven.
Katika hatua nyingine, Bwana Dunford amesema kuwa programu hiyo itashirikiana na serikali ya Tanzania katika kutokomeza tishio la baa la njaa katika baadhi ya maeneo nchini, pamoja na kutokomeza madhara yanayotokana na lishe duni ikiwemo kutoa elimu ya lishe kwa wananchi wa Tanzania.
Thank you to your team. Fantastic tour. I see what I particularly liked, in fact, was that many of you have been here for a long time, which is, I think, a very positive thing, not a negative, a very positive thing, is that obviously
Ningependa kuishukuru timu ya IPP. Ziara hii imekuwa kipekee na ninachokipenda ni kwamba wengi wenu mmekuwa mkifanya kazi hapa kwa muda mrefu. Nadhani hilo linaibua nia njema kwa kuendelea mbele kuleta mafanikio.
continuing to develop and people are reluctant to leave. So you must be doing something right.
Na waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameingilia kati mgogoro wa shirika la bima na Baraza la Kiswahili kuhusu umilikishwaji wa pango ambalo uligharimu serikali shilingi bilioni 1.5 ambao umedumu kwa miaka 7 sasa na kuisababishia serikali hasara kubwa. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mwite mtendaji mkuu wa bima, mwambie waziri anataka kuona hapa, aje aanze kuandaa malipo ya 1.5 bilioni kuwalipa BAKITA, tununue nyumba zingine, achane na kesi yao hii. Kuna watu wahuni wanne, mimi nawaita wahuni. Hamwezi kuchezea mfumo wa sheria namna hiyo. Unashindwa kesi zaidi ya mara 5, unaendelea kushikilia mali ya serikali kwa kutumia kesi, visingizio vya sheria. Na bima wamekaa pembeni, wamekaa wanaangalia.
Dkt. Mwakyembe ameingilia kati mgogoro huo mara baada ya kutembelea ofisi za BAKITA na kukutana na tatizo hilo na kusema kuwa serikali haitakubali kuendelea kupoteza fedha zake kwa uzembe wa watu wachache.
Kesho asubuhi naenda wapi? Hakikisha bwana mkutano unaahirishwa kidogo, saa 2:30 mimi niko hapa, nakaa na mwenyekiti wa bodi ya bima na mtendaji mkuu wa bima aje hapa. Asipokuja nitampeleka sehemu ambayo yeye mwenyewe hatafurahia kuwepo pale. Huku ni kufanya mzaha. Miaka 7 unakaa na 1.5 bilioni ya idara ya serikali. Alafu kuna watu wanne eti wanacheza na kesi tu. Wanashindwa wanarudisha mahakama hiyo hiyo, wanarudisha. Wanashindwa wanarudisha mahakama hiyo hiyo. Nyie mnabaki, unajua tukisogelea tunasema vibaya. Serikali. I'm disappointed. Kesho saa 2:30 niko hapa ofisini kwako pale pale. Mtendaji mkuu wa bima, mwenyekiti wa bima. Asipokuja mimi nitashukuru sana. Nitawaita sehemu ambayo watakuja wao wenyewe kwa mbio, tena kwa mguu. Hii nchi sasa hivi inafuta upuzi wote tulikuwa nao huko tunazo, yani business as usual, sio business as usual. Hatuwezi kujenga nchi ya viwanda kwa mzaha wa namna hii.
Kwa Kwa upande wake, katibu mtendaji wa BAKITA Dr. Selemani Sewangi amesema ameomba msaada wa serikali katika utatuzi wa tatizo hilo ili kuhakikisha wafanyakazi wanafanya kazi zao kwa uhuru.
Kutengeneza database kansi data ya wataalamu wa Kiswahili, Mheshimiwa Waziri, nitalifanya kwa kushirikiana na mwenzangu mkurugenzi wa TATAKI na Chuo Kikuu cha Dodoma pia nitawasiliana nao, tutawapata wote.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Waziri, nitakutengenezea, ukija mwezi mmoja itakuwa iko tayari.
Mimi nitawaita wote kwenye mkutano, tukae hata uwanja wa Taifa.
Huo utakuwa sio mkutano wa hali wa kiofisi, bali itakuwa ni mkutano wa hadhara, maana uwanja wa Taifa ni mkubwa sana. Ni waziri wetu wa habari hapa nchini Tanzania Dr. Harrison Mwakyembe hii leo akizungumza pia na waandishi wa habari, lakini katika ofisi zile za BAKITA Ubungo. Na inatupa fursa sasa hivi kwenda kwenye Je Wajua.
Je, wajua? Watu wapatao 100,000 hufa kila mwaka duniani kutokana na kung'atwa na nyoka, na mara tatu ya idadi hiyo kupata ulemavu. Je, wajua?
Je Wajua inatupa fursa ya kuangazia habari zetu za biashara na uchumi. Wawakilishi kutoka vyama vya forodha vya nchi 124 duniani wanatarajia kukutana nchini ili kuweza kujifunza jinsi ambavyo Tanzania imefanikiwa katika masuala ya usafirishaji wana forodha kiasi cha kuwa nchi ya kuigwa duniani. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa, inasomwa na Basil Mbakile.
Makamu mwenyekiti taifa wa chama cha mawakala wa forodha TAFA Bwana Edward Urio amesema wawakilishi hao wa forodha ni sehemu ya ugeni mkubwa utakaohudhuria kongamano la kimataifa la masuala ya usafirishaji lijulikanalo kama Global Logistics Summit Tanzania litakalofanyika Agosti 23 hadi 26 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Kongamano hilo la siku 4 litafunguliwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambapo Tanzania kama nchi mwenyeji itanufaika na ushirikiano wa kibiashara ambao mawakala wa forodha wanaweza kuingia na wenzao kutoka nje ya nchi.
Tunatumia pia fursa hii kuwahamasisha Watanzania wenzetu ambaye ni wadau katika tasnia hii ya freight and forwarding, waweze kuitumia nafasi hii vizuri. Huu mkutano ni wa siku 4, tumealika maprofesa wa hali ya juu kwenye sekta hii kwa ajili ya kuja kuelimisha umma, na ni fursa ya kipekee tulipata kama Tanzania kuja kufanyika hapa, kwa sababu pia tuna nafasi mpya ya kunadi yale ambayo tumetransform kwenye hii awamu yetu ya 5, kwamba bandari sasa hivi bandari ni bandari salama, kwamba bandari ni bandari ambayo tena haina urasimu. Pia kwenye upande wa mifumo imeweza kutusaidia kuongeza, kupunguza ule muda wa kuwakilisha nyaraka, kukagua mizigo na kutoa. Tuna imani kabisa kwamba ni fursa pia kwa wafanyabiashara wa Kitanzania kukutana na wafanyabiashara wa dunia nzima kwenye tasnia hii na kubadilishana mawazo, kubadilishana contact na pia kuingia kwenye partnership za kibiashara, na itatusaidia pia kunyanyua uchumi wa nchi yetu.
Na serikali imesema haitasita kuchukua hatua kali dhidi ya makampuni ya simu na madini yanayoendelea kukaidi agizo la kujiunga katika soko la hisa la Dar es Salaam na kuweka wazi kuwa serikali haipo tayari kuona maagizo yake yanapuuzwa. Hivyo ameyataka makampuni hayo kutekeleza agizo hilo mara moja. Jonanje Samuel ameandaa taarifa, inasomwa na Basil Mbakile.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ametoa angalizo hilo jijini Dar es Salaam leo wakati wa zoezi la kuorodhesha hisa za kampuni ya simu za mkononi Vodacom ambayo imekuwa kampuni ya kwanza ya mawasiliano kusajili hisa zake katika soko la hisa la Dar es Salaam.
Makampuni mengine ya mawasiliano yaliyobaki pamoja na makampuni ya madini tunayataka washirikiane na wataalamu wetu kwenye tasnia ya masoko ya mitaji ili wakamilishe mchakato, watayarishe waraka wa matarajio, lakini pia wauze, wapige hatua ya kuuza hisa kwa umma, na baadaye sasa wafikie hatua ambayo tunafikia leo ya kuuza hisa kwenye soko la Dar es Salaam. Na niseme tu tena kwa upole kabisa kwamba hatutasita kama serikali kusimamia utekelezaji wa sheria, na ikibidi tutachukua hatua kali pale ambapo tutajiridhisha kuwa makampuni haya yanazembea kutekeleza sheria ya EPOCA kwa makusudi.
Naye mkurugenzi mkuu wa Vodacom Tanzania Bwana Ian Ferrao amesema kuanza kuorodheshwa kwa hisa zake katika soko hilo kutaifanya Vodacom kuwa moja kati ya makampuni ya simu yanayojiendesha kisasa zaidi ndani na nje ya nchi.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilisha habari zetu za biashara na uchumi, na habari hizi unazipata kupitia tovuti yetu ya EATV.tv pamoja na mijadala mingine na habari zingine ambazo hazijaruka ndani ya Hotmix. Na hivi sasa tunaenda mapumziko, tukirudi Juma Idi na habari za michezo. Endelea kuwa nasi.
Karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, ambapo kabla kwanza habari za michezo nikwambie tu katika ule mpango mzima wa Tatu Mzuka, ile jackpot ya kila wiki ama Mzuka jackpot ambayo wiki iliyopita milioni 80 zikakosa mtu, milioni 60 zikakosa mtu. Kwa hiyo wiki hiyo amekuandalia milioni 80, na katika Mzuka jackpot watu watatu hupigiwa simu ambapo huchagua namba zao tatu za bahati kati ya 1, 2 ama 3. Na wiki iliyopita Mike Michael alishinda milioni 2, lakini pia Radhia Suleiman akashinda milioni 3 na Lucy Maeda akaingia katika raundi ya pili ambayo inaitwa Mzuka raundi, ambapo kule aichagua namba 2 akapata milioni 20 za Kitanzania baada ya kuchagua kadi namba 2. Nikwambie tu jinsi ya kucheza Tatu Mzuka, unaingia katika menu ya simu yako ambapo katika miamala ya kifedha ile katika mambo ya Airtel Money, Tigo Pesa ama M-Pesa, unaingia mle, unaingia katika eneo la lipa bili. Kwa upande wa Tigo Pesa na Airtel Money unaambiwa lipia bili. Katika upande wa M-Pesa unaambiwa lipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaomba uingize namba za kampuni ambazo ni 555111. Kisha baada hapo utaomba uingize namba zako tatu za bahati kama ni 225 kisha jina la kampuni ambayo unachezea, kwa mfano 225 EATV. Baada hapo utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, ambapo baada ukishacheza katika pesa kama hiyo ya 500 mpaka 30,000 unashinda mara 200 ya hiyo pesa ambayo umecheza. Lakini katikati unaweza kuweka buku, buku mbili, buku tatu, 10,000, ambapo unashinda mara 200. Lakini kama utakosea ukapatia namba 2 katika zile namba tatu za bahati, basi utapata mara mbili ile pesa. Kama 500 mara mbili utapata 1000. Unaambiwa cheza kila saa, shinda kila saa, iko simple. Tuanze habari za michezo ambapo kamisheni ya wanamichezo wa riadha nchini Tanzania imesema mafanikio anayoyapata kwa sasa mwanariadha bora wa mbio ndefu nchini Tanzania ambaye pia ni mshindi wa tatu wa mashindano ya London ya riadha dunia Alphonce Felix Simbu ni kutokana na maandalizi ya muda mrefu. Taarifa zaidi na Malango Crispin Hauli.
Mwenyekiti wa kamisheni ya wanariadha Imani Kambo amesema hayo wakati akizungumza na Hotmix Michezo kuhusiana na ushindi wa Simbu ambaye amerejea nchini hii leo akitokea London, Uingereza, ambako alishiriki mbio za marathon za dunia akishika nafasi ya tatu na kutoa medali ya shaba.
Simbu yale mazoezi aliyokuwa amefanya ndio haya matokeo yake yanayokuja kutoka sasa hivi. Kwa ukiandaa kitu kwa muda mrefu unaweza kupata kitu kizuri, lakini ukiamua kuandaa kitu kwa haraka haraka vile vile huwezi kupata mafanikio zimamoto. Lakini maandalizi ya muda mrefu ndio siri ya mafanikio na mchezaji kujitambua kuwa ninachofanya ni nini. Mimi namshukuru Simbu, nashukuru timu nzima iliyoondoka kwenda London kwa sababu ni watu ambao wamejitahidi kufikia vile viwango, sio kuwa mtu amechaguliwa mezani. Ni mtu kwa ajili ya viwango vilivyokuwa na IWF ndivyo vilivyowapeleka kule. Wale ni wachezaji 8 wameenda, na sasa hivi tuna mpango mkakati kwa ajili ya mashindano ya Jumuiya ya Madola mwakani mwezi wa 4. Tunategemea kabisa kuwa Simbu sasa hivi amepata medali ya mshindi wa 3, lakini tunaamini kuwa mwakani mwezi wa 4 tutapata goldi, na wala sio goldi moja. Tunaweza kupata goldi hata 3 au 4.
Kwa upande mwingine, wazazi wa mwanariadha huyo nao walipata fursa ya kuzungumzia mafanikio ya mtoto wao ambaye sasa amekuwa ndio nembo ya Watanzania katika mchezo wa riadha.
Akisikia vizuri sana na nampongeza na Tanzania yote inampongeza. Kwa hiyo tushirikiane na yeye na sisi tuwe pamoja, kitu kimoja, tumshike vizuri, tumlaki vizuri akija, na siku ingine endelee, na Mungu ambariki, tumuombee afikie vizuri salama, na siku ingine awe mstari wa kwanza hasa.
Kwa hiyo mimi pia nasema kwamba ninawashukuru walimu wa michezo pamoja na waziri wa michezo kwa shughuli zao na kwa juhudi zao katika uelimishaji wa huyo kijana wetu, sio wa kwangu eti peke yangu, ni wetu sisi wote. Tena natoa shukurani zaidi.
Na una kipi cha kuambia vijana wengine, hasa na upande wa wazazi kuruhusu vijana wao kushiriki kwenye michezo kama hii? Tunaona wanajulikana na pengine kiuchumi pia wanafaidika kupata fedha.
Mimi nasema kwamba nawaambia kabisa vijana wenzake hawa wajitahidi kwa shughuli kama hizi za mwenzao Simbu ili wafanikishe ajira zao.
Kwingineko, kocha mkuu wa kikosi cha wakatamiwa wa Manungu Tuliani mkoani Morogoro, Mtibwa Sugar, Zuberi Katwila amesema pamoja na kikosi chake kuondokewa na nyota wake wengi katika msimu huu, lakini bado ana kikosi kizuri cha kuleta ushindani katika ligi kuu itakayoanza Agasti 26 mwaka huu. Taarifa zaidi na Malangu Crispin Hauli.
Katwila amesema Mtibwa Sugar bado ina kikosi kipana tena chenye vijana wenye vipaji vikubwa na hana shaka yoyote ya kuondokewa na nyota wake ambao wametumikia katika vilabu mbalimbali, na kusisitiza kuwa tayari ameshajenga kikosi imara na hata mchezo wao wa juzi dhidi ya Simba ulidhihirisha hilo.
Mpaka sasa hivi kikosi sio kibaya sana, na mapungufu madogo tu ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji, na hilo ni tatizo ambalo kwa lilobaki, sababu kuna wachezaji ambao kwa sijawatumia, wengine walikuwa na maumivu ya hapa na pale, na ukizingatia tumecheza mchezo na Simba jana, ni level yetu ile tuseme, na tulikuwa tunatarajia mchezo kama ule tupate ili kujiangalia tumefikia wapi kwenye match performance. Sasa kuna vitu nimeviona ambavyo kwa tukirudi kule tutavirekebisha, na ambao kwa hatujawatumia tunaweza tukawatumia, leo swala likawa sawa kabisa.
Unaonaje muunganiko wa timu ukiangalia kikosi kilichopita na kikosi hiki ambacho kipo? Tumeona baadhi ya damu zimeongezeka kina Isiaka na wengine.
Ni igizo jipya kwa sababu tumeondokewa na wachezaji wengi na sasa hivi kuna vijana wameingia na masini wachache, lakini muunganiko unaonekana kuanzia nyuma, lazima utengeneze kikosi kuanzia nyuma, katikati. Lilobaki sasa hivi ni kumalizia mbele tu, sababu nyuma katikati naona kupo sawa, sasa hivi tunamalizia mbele. Sisi tunacheza ligi, hatuchezi na Simba na Yanga, kwa hiyo upinzani utakuwepo katika mechi zote, mashabiki wawe pamoja na sisi. Na ukizingatia timu bila mashabiki na kuna upungufu fulani, lakini mashabiki wa Mtibwa wawe karibu na sisi kwa shida, na hii timu ni ya kwao. Sisi tumekabidhiwa kwenye zamana ya kuisimamia katika masuala ya ufundi, lakini timu pamoja na mashabiki na wao wasiwe mbali na sisi, tushirikiane katika kuijenga Mtibwa.
Turejee kwake Belinda Semtandi.
Asante Jumaidi kwa kutukamilishia habari zetu za michezo, lakini Simbu karibu saizi atakuwa amefika.
Simbu, taarifa zilisema anaingia saa 11 jioni. Kwa hiyo
Okay, atakuwa ameshawasili.
EastAfricaTV pale walikuwepo kuanzia saa 7 ile ndio wakaweza kupata mahojiano na wazazi wake.
Tumeyaona. Na wazazi wamesema ni mtoto wa Tanzania wote.
Mtoto wa Tanzania kwa kweli, yani hata mimi nilivyoona leo wazazi wake nilipata faraja, nikasema kwa umri waliokuwa nao leo hii wanamwona kijana wao anashiriki katika mashindano makubwa ya dunia, kwa ni faraja sana, wamemlea vizuri sana.
Yeah. Na anafanikiwa. Angekuwepo hapa Elkunda Matero angekwambia mvumilivu hula mbivu, maana ameambiwa ni safari ndefu.
Kweli.
Asante sana Jumaidi. Na mtazamaji pia tunakushukuru kwa kuangalia Hotmix ya habari, lakini ni Hotmix ni habari pamoja na mjadala. Samson Charles hivi punde anakuja na hali ya uwezeshaji wa makundi maalum katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo hivi punde tu akija hapa utaungana naye katika mjadala. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtande, kutakia usiku mwema.